Tutakwenda kusoma. Asante. Leo ikiwa ni siku ya pili, tutakwenda kusoma kitabu cha Samueli wa pili 17, kusoma 1 na 2. Samueli wa pili 17 1 na 2. Nitatangulia kusoma. Neno la Mungu linasema, zaidi ya hayo Ahithofeli akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huo, nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu, na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wawili, mmoja anaitwa jina sasa Ahithofeli. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaitwa Absalom. Huyu Absalom alikuwa ni mtoto wa Daudi, na huyu Ahithofeli alikuwa ni mshauri wa Daudi kipindi hiko ambacho alikuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapo hapo kuna mtu mwingine anaitwa Hushai. Huyu naye alikuwa mshauri. Sasa Hushai tutamsikia huku mbele. Nataka tu ukamate hayo majina ili nitakapokuwa naelezea tuelewane. Huyu Hushai alikuwa ni mshauri mzuri wa mfalme. Huyu Ahithofeli hakuwa mshauri mzuri wa nani? Wa mfalme. Alafu Absalom alikuwa ni mtoto wa nani? Wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu hawa wawili, mtoto wa Daudi Absalom na Ahithofeli, leo walikuwa njama yao ni kuhakikisha kwamba walishaweza kumkimbiza Daudi aondoke. Sasa kilichokuwa kinafuatia, wanataka kumuua. Kwa wakawa wamekaa kikao. Mshauri mbaya, nitatumia mshauri mbaya. Hii Ahithofeli ni mshauri mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda na mshauri mbaya. Sawa eh? Haya. Sasa huyu mshauri mbaya akaungana na mtoto wa mfalme. Nia ni kuhakikisha mfalme safari anakufa, kwa sababu walifanikiwa kumtoa kwenye madaraka. Wakakaa kikao, wawili wanashauriana kwamba sasa kwa sababu tumeweza kumtoa, kinachofuatia mimi na wewe tuhakikishe sasa tunammaliza kabisa. Kumbe haitoshi tu watu kukutoa wewe kwenye nafasi. Wanaweza kukutoa kwenye nafasi lakini wakawa hawajaridhika kwa sababu wanaendelea kukuona kwenye yale mazingira. Sasa wanatamani wakumalize. Sasa kuua hii inawezekana sio kumuua akafa, kuua ujasiri ambao uko ndani yako, kwa sababu tayari wamekutoa kwenye position. Tayari Daudi alikimbia, maana yake alipoteza ujasiri, akawa anamuogopa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliua ule ujasiri, wanaondoa ile confidence. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema huyu mshauri mbaya tena tu hakuwa mshauri mbaya, alikuwa mshauri ambaye alikuwa karibu sana na Daudi. Maanake kuna vitu vya ndani alikuwa anavifahamu kuhusiana na nani? Na Daudi. Maanake kuna njama, ramani zote za vita, kila kitu, mikataba yote kipindi hicho alikuwa anaifanyaje? Anaifahamu. Sasa wale wale watu wa karibu ambao huwa wanatuumiza, wanavujisha siri zetu, au washauri wabaya, wewe umewaamini best friend, BFF, unamkabidhi moyo, nafsi na kiwiliwili unampa pasipo kujua. Wakati anakushauri anakung'ong'a, wakati anakushauri nyuma anakuchekea, mbele anakuchekea, nyuma anakung'ong'a. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipindi hichi huyu mshauri mbaya huyu alikuwa anajua kabisa, manake Daudi akifa Manake Absalomu anakaa sasa vizuri kwenye kiti, mimi nitapanda cheo. Yaani lazima kuna madaraka mengine ambayo angetakiwa kupewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu linasema, tunasoma sasa mstari wetu, inasema zaidi ya hayo, manake yako mengi ambayo waliyapanga sirini. Yako mengi ambayo waliyatengeneza sirini kwa ajili ya kuhakikisha Daudi anakwisha. Hao ambao wanakufuatilia sio kwamba wameanza leo, mpendwa. Sio kwamba umeingia kwenye ndoa ndo wanaanza na wewe. Walianza tangia siku wamejua umefanyiwa engagement. Mission zikaanza. Zaidi ya hayo, kuna mchakato. Walivyojua tu kwamba huyu Disemba anakwenda kupandishwa cheo, wakaanza michakato yao kuhakikisha kwamba iko kiti hata kama utakikalia kitakuwa kina mashaka, hauto perform vizuri. Yaani hata kama utaingia kwenye hiyo ndoa haitokuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunamkuta mtu anaitwa Hushai. Huyu tulisema ni mshauri yupi? Mshauri mzuri eh? Sasa huyu baada ya hao wote kupanga vitu vyao kwamba wanatakiwa kwenda kumfata Daudi wamuue, yani wamechora mchoro mzima. Absalom akaita Hushai, akamwambia Hushai, huyu mshauri mbaya anasema twende tuingie namna hii, tumfate Daudi, tufanye hivi na hivi na hivi. Sasa yule Hushai alikuwa ni mshauri mzuri, alikuwa loyal kwa Daudi, akawasikiliza mipango yao. Yeye akawashauri kinyume. Utaenda kusoma hiyo story, ni story nzuri sana. Ukipata muda nenda soma. Baada ya kuwashauri akamwambia hivi, Absalom, si unamjua baba yako ambavyo ni mtu wa vita. Yaani Daudi swala la vita kwake ni kitu ambacho amekuwa nacho. Daudi hajaanza kupigana vita hii ambayo unataka kwenda kumvamia leo. Daudi amekuwa mtu wa vita siku zote za maisha yake. Na unajua ambavyo Daudi ni shujaa. Na unajua ambavyo majeshi yake pia ni shujaa. Sasa kama unataka kwenda kumvamia Daudi, hakikisha unaita kwanza ili jeshi liwe lirudi kwako. Ili akibaki peke yake sasa uweze kwenda ukamuua. Bwana Yesu asifiwe. Akampa huo ushauri, mshauri mzuri huyo akampa. Baada ya kumalizana nao akatuma makuhani wakimbie. Ndio maana anasema huyu alikuwa mshauri mzuri. Wakimbie wakamuelezee Daudi kwamba Absalom na mshauri mbaya huku wanakuja. Hakikisha vitu vyako unaweka sawa, maana safari hii wanataka wakuue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wako watu ambao inawezekana kwa hujawatambua thamani yao kwenye maisha yako. Inawezekana wako nyuma ya pazia, lakini wanakuwazia mema. Wanakuwazia mema kila itwapo leo. Inawezekana hata hujawaambia issue unayopitia, lakini wanakuombea kila itwapo leo. Akikuangalia hata kama hajui una tatizo, lakini anakubeba kwenye maombi tu. Ana furaha kukuona wewe hauanguki. Ana furaha kukuona wewe ukisogea. Ana furaha kukuona wewe unatumika kwenye ile shauri la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu mwezi wa 9 ni maombi yangu Mungu akawaondoe washauri wabaya kwenye maisha yako. Na Mungu akawalete hawa washushai wakasimame na wewe. Hatari ikitaka kutokea, hata kama wakakosa ujasiri wa kuja kukwambia, kukimbia, kutuma watu, wao wasimame nyuma kwenye maombi, wakusaidie kuomba ili uweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa funny enough, baada ya yote kutokea, sasa si ushauri wa nanili haukukubalika, wa ule mshauri mbaya, wakabeba ushauri wa Hushai. Hushai leo wakaubeba. Walipobeba huyu mshauri mbaya akakasirika, akaenda kujiua. Maanake unaona ambavyo alikuwa na hila isiyo nzuri eh? Yaani kama umeshauri, ushauri wako haujafuatiliwa, kwa nini unaenda kujiua? Kwa tuwe makini wapendwa.
Watu unaowaamini, hakikisha nafsi yako kabisa inakubaliana, moyo, roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie wale wote ambao wanasimama kwenye njia yako mwezi wa 9, ambao kazi yao ni kuua hiko kitu cha Mungu alichoweka ndani yao, Mungu akawatoe. Yaani waondoke. Yaani kufa huku inawezekana mtu asife ukaona physical amekufa, ila asije akasimama kwenye njia yako tena. Maana baada ya hapa huyu hakuonekana tena na maisha yaliendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni praise team. Tutasimama. Mkipata muda nendeni msome historia, ni nzuri sana. Alafu sasa uanze kuchuja. Wewe unashushai au una huyo. Baada ya hapo sasa ndio ujue namna ya kuwaondoa. Maana safari hii hautaki tos watu kubebana nao ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Nenda mbele zake Mungu, mwambie Mungu tunashukuru kwa ajili ya mwezi ujao wa 9. Bado hatujaingia mwezi wa 9, lakini nenda mbele zake mwambie Bwana asante. Nenda mbele zake mwambie Bwana asante. Nenda mbele zake mwambie Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya muda huu ambao umetupa e Bwana. Ikiwa leo ni siku yetu ya pili ya kufunga na kusogea katika hema lako, tunasema asante Bwana, maana sio kwa uweza wetu, sio kwa nguvu zetu Jehova, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu ambaye amekuwa akitusaidia kila saa, kila wakati, kila muda, kila majira. Bwana, tunasema asante kwa yale ambayo yanakuja. Tunasema asante e Bwana. Wote kwa pamoja tumeungana jioni ya leo, watoto wako e Bwana wa Reality of Christ Dodoma, tukisema Baba asante kwa ajili ya mwezi ujao e Bwana. Rimanda bashobria mantaya manderebo sobra rakandara badaba zobria manderebo soba. Mwambie Bwana asante. Ripa zekadaya. Mwambie Bwana najua bado sijauingia umwezi, lakini nakuja mbele yako nikisema asante kwa imani. Nasema asante Bwana kwa afya njema ambayo utaiachia mwezi wa 9. Mshukuru baba yako, mwambie Bwana asante. Hata kama bado hujaviona hivyo ambavyo unatakiwa ukamate mwezi wa 9, kwa imani nenda mbele zake ukimwaga moyo wako wa shukrani, ukiachia moyo wako wa shukrani. Ramanda bashebre debo zobria manderebo sobra rabakanda rabadaba jebria mahara ripaganda badaba dibria. Maneno yako ya shukrani ni manukato mbele zake, ni manukato mbele zake, ni manukato mbele zake. Hatupeleki kwanza shida, hatupeleki kwanza mahitaji. Tunakuja mbele zako tukisema asante kwa ajili ya mwezi wa 9. Rabadebo jebria mantaya manda rikamanda badabadabadia bakora abradebo jebria mahada badabadia. Nenda mbele zake mwambie Bwana asante. Ripanganda badaya manda. Paza hiyo sauti mbele ya baba yako. Mimi na moyo wako, mimi na moyo wako, mimi na moyo wako. Anafurahia hayo maneno yako ya shukrani, anafurahia maneno yako ya shukrani. Rapadebo zobria manderebo sobra ripangana manaba zebria mandaria ripangana mana mandaba zobre debo zobra yebre debo zobria makanda rabadabadia. Mwambie Bwana asante kwa ajili anayokuja, hicho ambacho unatamani kukiona mwezi wa 9. Nenda mbele zake mwambie Bwana asante. Hata kama bado hujaona dalili, hujaona dalili, mwambie Bwana asante. Ripandebo zobria makanda rabadabadia kandarabadaba sakadaya ripandarabadia. Kabla bado hatujaingia katika malango yake, tunakuja na kusema asante. Kabla hatujaingia kwenye malango ya mwezi wa 9, tunasema asante Bwana. Ripangandarabasobria manda, maana anasema ripazikadaya, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kumsifu. Kabla hatujaingia mwezi wa 9, e Bwana, tunakuja Malangoni tukisema asante. Ripa daba kantamanda. Maana mwezi wa 9 Bwana utaachia kicheko kwenye familia. Maana mwezi wa 9 Bwana utatutosheleza watoto wako. Maana mwezi wa 9 Bwana utaachia amani kwenye familia. Maana mwezi wa 9 Bwana zipo familia ambazo zinakwenda kuungana. Maana mwezi wa 9 Bwana unakwenda kutegemeza afya zetu. Mshukuru Mungu kwa kile ambacho bado hujakishika. Rabadaba sekedерebo sopra rikandarabadaba zebria mandarabakoda haripa debo sopria rimandabazika. Mwaga moyo wako mbele zake, mimina moyo wako mbele zake. Ripa dabasaka. Hata kama nafsi inashindana, hata kama nafsi inashindana, jilazimishe kumwambia Bwana asante kwa ajili safari hii unakwenda kunipa amani ya kutosha. Kwa ajili safari hii ripandarabadabashekadabadia ribandabazobredeboshobria ripakandarabadabazobria ripakandarabamamanamanamazebria ripakandarabadabadabadibredibokoda. Ni desturi yako e Bwana, unaposhukuriwa unaongeza. Tunaona e Bwana hata katika ile mikate michache na zile samaki chache, alikuja akakuomba, alikuja akakushukuru na ukaongeza zaidi, akalisha maelfu na maelfu. Ripanda badebo sopria manderebo soka. Mungu wewe sio mchoyo, tukija tukisema asante Baba, wewe sio mchoyo. Uiba kandaraba sopria manderebo soka rapadaba karabadabadia. Mshukuru kwa hivyo vichache. Yepo sobria manderebo sobra ripa kandarabadabadaba jebria ariba ndebo sobria manda. Mwambie Bwana asante, maana mwezi wa 9 unalinda kiti changu, unalinda kiti changu hapo ofisini, unalinda kiti changu hapo ofisini. Mwambie Bwana asante, maana mwezi wa 9 kila mtu mbaya, wale washauri wabaya wanakwenda kuondoka kwenye njia yangu. Rabadaba jebredebo zobria manda ripa kandara baba zobria. Mwambie Bwana asante, maana unasafisha njia, unasafisha njia, unasafisha njia, unasafisha njia. Rabadabadaba zobredebo zobra rikandara badabadaba jezia rapa kandara badabadaba debria manderebo sobra ripa kandara baba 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 shakadaya. Mwambie Bwana asante kwa yale mambo ambayo unafanya sirini. Inawezekana hata siyafahamu, inawezekana hata siyajui, lakini Mungu, ninachojua kuna vitu unafanya, ninachojua kuna vitu unachakata, ninachojua kuna vitu unabadilisha, ninachojua kuna vitu unavitengeneza. Ninakuja mbele zako nikisema asante, maana mimi mwanao nimekutumainia wewe, maana mimi mwanao ripandarabakoria manderebosaka. Iko misingi ambayo inanibana nisishukuru, lakini jioni ya leo ninakwenda kinyume nayo. Ninakuja mbele zako nikisema asante, maana wewe ni Baba, maana wewe ni Baba. Baba, ukisema unafanya. Baba, wewe huwa udanganyi. Ripa zekoria mandarabasaka. Unasema hata kama imekawia ni ngoje. Ripa sekerebo sopria manderebo soka. Kwako liko tumaini Bwana, anasema asante, maana hata kama ule mti uliokatwa unachipuka tena, unachipuka tena mwezi wa 9, unachipuka tena mwezi wa 9. Ile amani iliyokatwa Bwana, ninasema asante, maana upo unaimwagilizia, upo unaimwagilizia, inaanza kuchipuka tena. Kule kuaminiwa Bwana kulikoondoka, ninasema asante, maana unakumwagilizia, ninachipuka tena. Ile confidence Bwana, Rabadebo sheka diamanda, ile confidence ambayo iliibwa, ile confidence ambayo iliibwa pale ambapo ulilala, maana walimvizia Daudi alale usiku akiwa amechoka ili waende kumuua. Mwambie Bwana, ninakushukuru, maana hata kama mimi nitalala, wako watu ambao watakuwa wanaomba nyuma kwa ajili ya mimi kutoka kwenye hayo maangamizo. Baba, Ninakushukuru. Ripandarabakoria mandarabasoka, maana viko vita nyuma vinapigwa ili nisisimame. Ripazakataya, mwambie Bwana ninashukuru, maana wako watu watasimama mwezi ujao kunipa ramani, wako watu watasimama mwezi ujao kuniambia huku usiende, huku nenda, hiki usile, hiki kula, hapa usifanye hivi, hapa fanya hivi. Wako watu ambao ripadabashakataya watasimamishwa kwa ajili yako. Mwambie Bwana asante. Inawezekana saa hii waoni, inawezekana uliwaamini sana watu wakakudisappoint, maana wako watu ambao nia yao ni kukuangamiza, nia yao ni wewe using'ae kwenye hiyo nafasi. Mwambie Bwana ninashukuru, maana hii vita ni ya kwako, hii vita utapigana wewe. Ripandarabakandarabadibra yebredebo shakatayamanda. Paza hiyo sauti zaidi, paza hiyo sauti zaidi. Yale ambayo yanafanyika kwa siri, mwambie Bwana ninakushukuru, maana unakwenda kunisaidia, unakwenda kunitoa kwenye hizo tanzi, unakwenda kunitoa kwenye hayo mashimo, unakwenda kunitoa kwenye hayo magonjwa. Mwambie Baba ninakushukuru. Ripandabakandarabadabashakadia ekadia manda, maana wewe ni Mungu uonaye, wewe ni Mungu uonaye. Ripandarabasobria manta, hata huu mwezi wa 9 ninakushukuru, maana utaniona, maana utaniona. Rabadabadabadabashakadaya. We mshukuru, we mshukuru. Iko kinachokujia kwenye nafsi yako, mwambie asante. Anapendezwa na hizo sauti za shukrani. Kabla hatujapeleka mahitaji, anatamani umwambie ambavyo unamshukuru. Ripa debo shakataya manda kantaya manda rabasobria yepadabadaba shekadabakata hoko diba diba sebria, maana wako ambao yipazekadabakora. Mauti tayari zimeachiliwa, mauti tayari zinawasubiria. Ripandarabakora manda rapadekosa, hizo mauti ambazo tayari zimeachiliwa, hizo mauti ambazo tayari zimeachiliwa, mwambie Bwana asante, maana mauti haitonimeza. Huu mwezi unaokuja mauti haitonimeza, maana utanifunika na mbawa zako, utanifunika na mbawa zako. Ribadabashekedebo sobria ripakandarabadabashakadaya ramanerebo sobria. Mwambie Bwana ninakushukuru kwa ajili ya huu mwezi ujao, maana yako maneno yananisubiria niingie ili yaninyime ujasiri. Bwana ninakushukuru, maana kabla hayajanijia utayadelete juu kwa juu, utayadelete juu kwa juu, utayafuta juu kwa juu, na watashangaa kuniona naendelea mbele, watashangaa kuniona nachanua, watashangaa kuniona ninastawi, watashangaa kuniona ripandarabashoka dabakoda. Mshukuru Mungu kwa hiko kitu ambacho unadhani ni kigumu mbele zake. Mwambie Bwana kwako hakuna kinachoshindikana. Ramandabasheke debo sobra yepredebo shandarabadabazobra rimandabazobria hadaya yebo jekedebo zobria. Mwambie Bwana inawezekana kilishindikanika mwezi wa 8, lakini mwezi ujao bado ninalo tumaini, kwa sababu bado ni mzima na bado ninaweza kuleta shukrani mbele zako. Ninakushukuru Bwana. Inawezekana hukubadilisha hao watoto mwezi wa 8, ninakuamini kwa mwezi ujao Bwana, ninasema asante. Rapandebo sobria. Inawezekana hukuweza e Bwana ripadabashekadaya kumbadilisha huyu baba e Bwana Mungu, ninakuamini mwezi unaokuja Bwana ripandabasakadaya utaachia kigelegele kwenye familia e Bwana, ukatamantamantamantama ripakandabana mashekadaya. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya kuunganisha familia. Yebejezia, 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 yebejezia.
Mwambie Bwana ninashukuru kwa ajili ya kuchanganya lugha za adui zangu, kwa ajili ya kuchanganya lugha za adui zangu mwezi huu unaokuja. Bwana ninasema asante, maana watachanganyana, hakika watachanganyana. Kila ambaye atataka mimi nifeli, kila ambaye atataka mimi nianguke, hakika watachanganyana. Baba ninakushukuru, maana hizo lugha zao zitachanganyana. Ramanda bashoka dabazobra yepredebo sopri amande debo sopra kantaya kantaya kantaya. Mwambie Bwana ninakushukuru, maana hakika watesi ni wengi. Ninafahamu kabisa watesi ni wengi ambao wanasubiri nianguke, ambao wanasubiri nifeli, ambao wanasubiri nishindwe. Bwana ninakuja mbele zako nikisema asante, maana hii vita ya mwezi ujao ni ya kwako, ni ya kwako. Rabadabashekadaya ribadabasopria manderebo sopra rabadeko zobria ripadabashekadabazobria ramanamanamazaya. Bado una dakika moja nyingine, mwambie Bwana asante. We mshukuru, taja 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 vitu ambavyo unamshukuru kwayo. Ripazekadaba sobra, mshukuru kwa ajili ya hiyo biashara, maana mwezi ujao yepazakadaba sobria makata ripakandarabasia, utakusanya au utotawanya. Ramasekadabakora, mwambie Bwana ninakushukuru kwa ajili ya muhula mpya wa masomo. Oripa sakatamantamakata, nitasoma nitafaulu, nitasoma nitamaliza. Rabadeboshika damakota, mwambie Bwana ninakushukuru kwa ajili ya hizi ideas ambazo utaziachia mwezi ujao. Ni idea kubwa sana. Ripa zeka tamantama ripa kandaba sobrebo ziba yeka tamantama kantamanta. Inawezekana sasa hivi unajiona wewe hauna ujasiri kwa sababu ulijaribu ukatolewa. Maana hata Daudi alikimbia, maana hata Daudi alipoteza ujasiri. Mwambie Bwana asante kwa sababu katikati ya hizo dhoruba bado unaniangalia, katikati ya hizo dhoruba bado unaniwazia mema, katikati ya hizo dhoruba bado unanitumia watu wa kunisaidia. Mwambie Bwana ninakushukuru, safari hii sitoishia njiani. Ripa zekadaya manda ramana mana masheka dabadia oripa zekedebo sopra. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana ninakutumainia. Mwambie Bwana mwezi ujao utakuwa mwezi wa tofauti kwenye maisha yangu, maana ni miezi 9 na tunajua ndani ya miezi 9 ndivyo ambavyo wale wamama wajawazito huwa wanakwenda leba kupushi vile vitu vyao. Mwambie Bwana ninakushukuru, maana kwa kukamilisha kuingia mwezi wa 9 viko vitu vitazaliwa kwenye maisha yangu. Mshukuru Bwana kama unajua kabisa mwezi wa 9 tunakwenda kuzaa, mwezi wa 9 tunakwenda kuzaa, mwezi wa 9 tunakwenda kuzaa. Ni miezi 9 ya kukamilisha, ni mwezi 9 ni wale watoto kutoka. Ni ndani ya miezi 9 unakwenda kukamata kile kitu ambacho unatakiwa kukilea ili kikue, uweze kukilea ili kikue. Mshangilie Bwana kwa makofi zaidi, maana ni miezi ambayo watu watakwenda kukamata vitu vyao ambavyo wameviatamia kuanzia mwezi wa kwanza. Rapa sheka daba zobra ripa kandara badaba shekadia ripa daba shoka daba sopra ramanda baseke derebo sopra. Ni mwezi wa 9 watu wanakwenda kuzaa vitu vyao. Ni mwezi wa 9 watu wanakwenda kupakata watoto wao. Ni mwezi wa 9 kile ambacho Bwana anataka ukianzisha unakwenda kukikamata na kukianzisha. Asante Roho Mtakatifu. Tunakwenda kwenye prayer point ya pili. Mungu akuepushe na mashambulizi yanayoletwa kwa njia ya hofu katika mazingira ya kuvuka kwa ushujaa Mwezi wa 9. Mungu akatuepushe na kila aina ya mashambulizi yatakayoletwa kwa njia ya hofu kwenye mazingira yako, ya kuvuka kwa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua hofu ni mlango mkubwa ambao shetani huwa anautumia. Sasa tunakwenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu akuepushe, maana ni yeye ambaye anaona sirini, ni yeye ambaye anaona sisi tunapotakiwa kuelekea. Twende mbele za Mungu. Paza hiyo sauti yako. Paza hiyo sauti yako mbele za Bwana. Paka imetajwa hofu. Maana yake hofu sio mlango wa kuchukulia poa. Hofu sio mlango mzuri. Hofu imekuwa ikiangusha sana watu. Hofu imekuwa ikinyima sana watu ujasiri. Hofu imekuwa ikikatisha sana watu tamaa. Nenda mbele zake, mwambie Bwana, niepushe na mashambulizi yanayoletwa kwa njia ya hofu. Tunamwona Daudi ambavyo alikimbia kwa sababu ni hofu. Imagine anamkimbia mtoto wake. Imagine yeye ni mfalme alafu anamkimbia mtoto wake. Hichi ni kitu hatari sana. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, niepushe. Niepushe kwenye mazingira ambayo nipo. Kwenye mazingira yoyote ambayo nitakuwepo. Niepushe Bwana. Baba, tunasema asante. Maana kama umesema tuombe hii prayer point, zipo hofu ambazo zinatusubiria. Zipo hofu ambazo zinatusubiria tuingie mwezi wa 9. Nasi tunakuja mbele zako e Bwana. Kila hofu ambayo itasimama njiani, kila hofu ambayo itazinga kwenye mazingira yangu, Bwana, katika jina la Yesu utuepushe na hizo hofu, hizo hofu za mauti, hizo hofu za mauti. Maana Daudi alikuwa anaikimbia mauti. Daudi alikuwa anaikimbia mauti. Bwana tuepushe, Bwana tuepushe. E Mungu tuepushe, tuepushe Bwana na hizo hofu, hizo hofu za mauti. Tunaona kabisa Daudi alikimbia, alimkimbia mwanae. Imagine mfalme anamkimbia mtoto wake. Mfalme anamkimbia mtoto wake. Wewe ni mkovu, wewe ni mlokole, umejazwa roho, unamkimbia mtu ambaye hata mjui Yesu. Mwambie Bwana, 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 hizo hofu ambazo zipo kwenye njia yangu, hizo hofu ambazo zitasimama kunishambulia, hizo hofu za mauti, hizo hofu za mauti, hizo hofu za mauti, Bwana simamisha hao malaika wapangue kwenye njia yangu, wapangue kwenye njia yangu. Taja mazingira ambayo upo, taja mazingira ambayo unafanyia kazi, taja mazingira ambayo unapata kipato, taja mazingira ambazo Bwana ameachia baraka. Rapa zeka daba zobra, paza hiyo sauti yako, shinda hofu. Ripa zeka daba zobria, kwa namna ile yote ile tokee, Bwana akuepushe na hizo hofu kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Tunaona ambavyo Daudi alitumiwa akapelekewa taarifa ili hiyo hofu isitande zaidi. Mwambie Bwana, tumia namna yote ili uniepushe na hizo mauti, ili uniepushe na hizo hofu ambazo zipo zinasimama kutaka kunishambulia mwezi wa 9. Paza hiyo sauti, paza hiyo sauti. Rapadabashoka dabadia ripandabasobria makanta yepashaka tabakadabadia ripazebredebosaka pamaka tamanta manta manta ripandabasobria manda. Weka mkono wako kwenye kifua, weka mkono wako kwenye kifua, weka mkono wako kwenye kifua. Endelea kuomba ikiweka mkono wako kwenye kifua. Hiyo hofu isikushambulie, hiyo hofu isikushambulie, hiyo hofu isiingie kwenye moyo wako, hiyo hofu isiingie kwenye nafsi yako. Mwambie Bwana nisaidie, Bwana.
Niepushe kwenye biashara zangu, wale chuma ulete watakapokuja kunitishia nisiwe na hofu, niweze kuwakemea na kuwaondoa, kuwakemea na kuwaondoa, kuwakemea na kuwaondoa. Rapadabasopria ripakandarabasobria ripandabasaka. Semesha moyo wako, mwambie moyo wangu utabeba ujasiri, hata kama nitapita kwenye taabu sitojawa hofu. Nitajua niko kwenye mchakato, nitajua kwamba rapasebredebosobria mantaya ripazabradabasoplikataya ripandabadabadabadabadabaria yepezebria mahara. Maana zipo hofu zinasubiri zikumalize, zinasubiri zikumalize. Rapaseposobota. Mwambie moyo wangu hautotikisika, moyo wangu hautotetereka. Rapazabradabadabadabadia. Paza hiyo sauti, usimshangae mwenzio, usimshangae mwenzio. Yepresebredebedebosobria. Semesha moyo wako, semesha moyo wako, maana ndipo zitokapo chemchem za uzima, zipo zitokapo chemchem za uzima. Moyo wako usijalize hofu, moyo usizalishe hofu, moyo ukabebe chemchem za uzima. Rapajekadabakota yepazebredebosobria mantaya manda ripakandarabadabadabadabadia opozobrea makanta. Tamka, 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 tamka. Moyo wako waambie hautobeba hofu. Moyo wangu mwezi ujao mashambulio wanayoyapanga hayatanifikia, maana Bwana atasimama upande wangu, Bwana atasimama upande wangu, Bwana atasimama upande wangu. Paza hiyo sauti, rapadabadabadabadia. Maana vita zingine ni kuweka tu hofu ndani yako ili wakunyime nafasi ya kusimama vizuri. Rabadabadabashakadaya. Paza hiyo sauti, paza hiyo sauti, semesha moyo wako, semesha moyo, semesha moyo. Unanielewa zaidi ambayo umepitia kwenye hofu. Ripazekatabadaba. Safari hii tunamwai, tunamwai shetani. Safari hii tunamwai kwamba hofu haitokaa kwenye nafsi yangu, hofu haitonifanya ni lose focus, hofu haitonifanya rapadabadaba sakataya yepasikataya. Mwambie Bwana niepushe na kila mashambulio yaliyosimama kwenye njia yangu ili nishindwe kufika kwenye hatima yangu, ambayo yatasimama kujili kunivusha, kuninyima ujasiri. Rapazekadabadabadabashakataya. Iwe ni hofu ya maneno, waambie kwamba safari hii mtachemka, safari hii mtachemka, safari hii mtachemka. Rapanda basobria mantaya ripakandara shakadia okotamantaya. Wote ambao wamesimamishwa kuweka hofu ndani yako, lugha zao zikachanganyane, lugha zao zikachanganyane, wakagombane wao, wakagombane wao. Rapandarabazobria yekantaya mantaya mantaya. Mwambie moyo wangu utajaa ujasiri, moyo wangu utajaa ujasiri. Iko kitu ambacho kimekuwa kikunyima raha, kinaleta wasiwasi. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, kwa hii ndoa sitopata hofu. Bwana, kwa hii ndoa sitopata hofu. Utanipa ujasiri wa kusogea zaidi. Bwana, katika hii position ya kazi sitopata hofu, utanipa kukaa zaidi. Rapazekadabasia. Mwambie Bwana, kwenye hii shule safari Sitopata hofu, nitafanya vizuri. Ripandabadabadabashakadabadia oripandamanamasopra rapazekandabasopra okotaya okotaya yepashekadabadabasopra ipatamandabanamanamana. Unavotamka unaikandamiza hofu, unaiondoa hofu, ujasiri unaingia. Unapotamka unaikandamiza hofu, ujasiri unaingia. Rapazekandalabasopra akandaya. Inawezekana kwenye ulimwengu wa roho haujijui wewe ni nani, haujijui wewe ni nani kwa ajili ya hiyo hofu ambayo imeingia ndani yako. Lakini Bwana akikuangalia wewe ni kuhani wake. Bwana akikuangalia wewe ni mtumishi wake. Bwana akikuangalia wewe una assignment mwezi wa 9. Nyamazisha hiyo hofu, mwambie Bwana niepushe hayo mashambulio, yageuke, yawageukie wao, yawageukie wao. Tunamwona yule ambaye alikuwa mshauri mbaya, aliishia kufa, aliishia kufa. Yule mshauri mbaya aliishia kufa. Rapandabasopria makata. Kila ambaye ataleta hofu ndani yako mwezi wa 9, kifo kikae juu yake, kifo kikae juu yake, kifo kikae juu yake. Nasema kifo kikae juu yake. Rapandabadabashekadaya okotaya okotaya. Maana umeonewa vya kutosha, umepoteza sana ujasiri, haujiamini tena kwenye hiyo nafasi ambayo Bwana ameweka ndani yako. Bwana akikuangalia anasikitika. Bwana akikuangalia unakimbia vita, wakati ni wewe ambaye unatakiwa upigane hiyo vita. Rapandabasopria makanta ekataya makanta makanta. Chochote ambacho hofu itasimama kwenye njia yako, ekataya makanta, ife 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 ife. Tunamuona yule ambaye alikuwa mshauri mbaya, alikufa na historia yake haikuandikwa tena. Historia yake haikuandika tena. Yoyote ambaye anatakiwa kuweka hofu ametegwa, afe, historia yake isiandikwe tena. Rapandabadobodobokota ikataya. Kuna muda unatakiwa utamke vitu. Kuna muda unasema ripandabadabadabakata ripakandaramanabasopra, wafe mwezi wa 9, ripataya, wapotelee mbali mwezi wa 9, wasisimame kwenye njia yako mwezi wa 9. Yeka manta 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 okotaya mwezi wa 9, kama Bwana aishivyo, ukotobokota unaingia ukiwa na moyo wa ujasiri. Ripanda bakanta ya manda, watakusubiria usiku ukiwa umelala, wakadhani umelala, kumbe wapo watu ambao watakuja kukunongoneza. Ripanda bada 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 yepasaka tabataya akanta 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 okotobokota. Tumepewa roho ya ujasiri, hatujapewa roho ya hofu. Ekamasipa, ndivyo ambavyo neno la Bwana linaniambia. Tumepewa roho ya ujasiri, hatujapewa roho ya hofu. Ripaseka tayamanda, maana kila hofu itakayoingia sio kusudio la Bwana. Maana yake ifyekelewe mbali, maana yake iondolewe, iondoke kwenye njia yako. Hayo mashambulio yawarudie wao, hayo mashambulio yawarudie wao kwenye hiyo ofisi, hayo mashambulio yawarudie wao kwenye hiyo biashara, hayo mashambulio yawarudie wao kwenye hiyo ndoa, hayo mashambulio yawarudie wao. Ni wao wanatakiwa wafe, ni Wao wanatakiwa wafe. Kufa ni kupoteza ujasiri, kufa ni kuchanganyana, wakachanganyane lugha. Kila ambao wameungana kwa nia ya kukuangusha mwezi wa 9, lugha zao zikachanganyane, lugha zao zikachanganyane, lugha zao zikachanganyane. Rapandabakota mataya ripakata mata, umeonewa vya kutosha. Sasa hivi ni kusimama kwa ajili ya haki yako. Yepaseka tabakata, kila ambaye amekuwa akikunyanyasa, amekuwa akikunyima raha, yepaseka tamakota yepakandarabadabashakadia okotaya. Yuko Mungu anayeona, yuko Mungu ambaye atatuma watu sahihi wa kukuletea faraja sahihi, wa kukupa neno sahihi, wa kukupa tumaini sahihi. Rapa debosobria makata yekandara mandabadabashoka horamandaya yezamashakadia hakataya makota hokotoyo bokota hamashia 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 hakandaya masoba heripanda basobria. Kila atakayejichanganya kupita kwenye njia yako, kila atakayejichanganya kupita kwenye njia yako, ripa sekandara basobra. Bwana akabadilishe lugha zao, Bwana akaweke utelezi kwenye njia zao, Bwana akaweke giza kwenye njia zao. Kila ambaye atajichanganya kuingia kwenye njia yako, kila ambaye atajichanganya kuingia kwenye njia yako, mazingira yoyote ambayo yanakupa wewe amani, atataka kuvuruga amani, atataka kufanya hila yoyote ile, mkono wa Bwana utakuwa juu yake. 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 Nasema mkono wa Bwana utakuwa juu yake. Mkono wa Bwana utakuwa juu yake.
Tutanyosha sadaka zetu juu, tuenda kumshukuru Mungu. Baba, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako e Bwana, maana umetusaidia, mkono wako umetuwezesha e Bwana. Ikiwa leo ni siku ya pili tunakwenda kuikamilisha Bwana, mioyo yetu inakupa sifa, mioyo yetu inakushangilia Bwana, maana ni wewe umetusaidia, maana ni wewe umetuwezesha Bwana. Kwa akili zetu, kwa utashi wetu tusingeweza kufanya hiki ambacho tunatakiwa kukifanya, ila Roho wako Mtakatifu alikuwa akitusaidia, amekuwa akituwezesha kila itwapo leo. Nami nawaleta watoto wako e Bwana nikisema asante kwa ajili yao. Asante e Bwana kwa kila mmoja ambaye umemleta katika madhabahu yako. Asante Bwana hata kwa ambao tumeungana nao online e Bwana. Wote kwa pamoja tunasema asante. Leo tumekamilisha siku ya pili. Mikononi mwetu tumekamata na sadaka zikija mbele zako tukisema Bwana asante, Bwana asante. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia e Bwana. Tutakapotawanyika e Bwana, amani ya Kristo ikaendelee kutukumbatia, amani ya Kristo ikaendelee kututegemeza, amani ya Kristo ikaendelee kutulinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hizi sadaka e Bwana, achilia damu yako ikanene mema kwenye kila ambaye mkononi mwake amekamata sadaka, hiyo damu ikanene mema katika hizi sadaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Tutasimama tuseme neema ili tuweze kutawanyika. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu tukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.